Meeting at Kasarani. But that's a story for another day. But now we cross over to Nyeri Cultural Hall, where our reporter Clement Masombo is standing by. Good afternoon to you, Masombo. You are in Nyeri County, which is considered to be the backbone, pretty much where the Deputy President Rigathi Gachagua comes from. Just what are sentiments of the people of Nyeri with regard to this impeachment process, Masombo?
Well, good afternoon to you, Aseto. Indeed, Nyeri County, and like you rightly put it earlier on, I was speaking to residents, and they were telling me this is the heartbeat of the mountain. And with the current slogan that Usiguze Mlima, so they were saying if you touch Nyeri County, definitely you have messed up with everything. Those were their words. But right now, I want to speak to agitated residents here who have been camping here since morning. This is the venue where that public participation was supposed to be happening. Let me start with you, gentleman. Introduce yourself. Tuambie unaitwa nani, unatoka wapi, na maoni yako kuhusu hii public participation ni gani?
Kwa majina mimi naitwa Bogwatent kutoka hapa Nyeri. Kwetu ni Kieni. Tumesema tutafika hapa mapema leo juu hii ndio siku yenye tulikuwa tumegoja zaidi, lakini sisi hatuna maneno mingi. Ile tunataka kuambia Bwana Ruto ni ya kwamba hii Kenya si yake, hii Kenya iko na wenyewe, na Rigathi Gachagua sisi ndiye tulichagua kwa ballot, ulikuwa hapo, lakini sisi watu wa Mount Kenya tulisema Rigathi tosha tu, kwa sababu na sasa hapo ndipo ukapata kura yetu. Kutoka hapo sisi watu wa Mount Kenya kuna msemo tunasemanga itoe ngimenungagira ki na thutha. Hiyo ni sawa na kusema isipo yenye haijui ingine inainusa nyuma, lakini haijui ile mateke italimwa. Kwa hiyo wewe Bwana Ruto, wewe tunakuona na tunakwambia tupatane 2027. Tulia. Tulia, mchezo imeanza, hata haijaenda half time. Tulia tu, goja tu, tusukume hadi 2027. Kutoka hapo hata wewe Sugoi si mbali na kwenu. Asanteni sana.
Asante sana, huyu ni Mbogo Atende. Let me speak to another gentleman here. Tell us, introduce yourself and tell us, so far, are you satisfied with the exercise, the public participation?
Habari zenyu, so I'm Joseph Kariuki. Mimi ni mtetezi ama ni mtu ambaye anataka kuwa politician hapa Nyeri.
Umeridhika na mambo ya public participation?
Bado sijaridhika kwa sababu hii ni mambo ilikuwa inafuata kufuata sheria vile inastahili. Mimi nisuka kupata town, Nyeri town kwa soko watu wanasainia hiyo makaratasi. If it was constitution, it was supposed to go. Mimi nikienda kuchaguana, naendaga naambiwa polling station yako ni pale. So makaratasi yote utapata wapi? Utapata hapo. Huendai kupata kwa soko, si ndio? So unafaa, hii ilikuwa inafaa kufuatiliwa na iende venye inatakiwa. Hii makaratasi tena nikienda nisign niseme ni sija support motion, the papers are fake because they don't have in the serial number, okay? Then I don't know the security of those papers. Who is distributing these papers? Nani wanapeana hizi makaratasi? Hakuna. Tunapata watu wengine wanakuja wakiwa wameshika hivi, ati watu wameshapata nini? Wameshaweka hiyo tick sawa sawa. Lakini hatujui hiyo karatasi itaenda wapi. Kwa hivyo ni kumaanisha tena tunaambiwa I do not support them, I do not support. Why am I, what is that I'm not supporting? Kwa sababu si tukitafsiri tunasema ati hatu support motion, lakini ikienda huko itaenda waseme hawa watu hata wamesema they do not support Rigathi Gachagua. So we are here Mount Kenya, we are fighting for Rigathi Gachagua. He is our son and we are not here to be intimidated by anybody. We want Rigathi Gachagua to remain the deputy president of the Republic of Kenya.
Asante, asante. Acha nizungumze na mwenzako hapa karibia hapa. Ndugu, tueleze unaitwa nani na kufikia sasa umeridhika na public participation?
Okay, mimi naitwa kwa majina naitwa Peter Muchero Njuguna. Mimi sijaridhika kwa sababu mahali polling station tunaendaga kupigia kura huko ndiko kuna stahili kupelekwa hizo makaratasi. Kwa hivyo that is automatically undermining the noble objective, a provision on public participation. Kwa hivyo hiyo sijaridhika. Secondly, mimi naomba IEBC iwe settled to recall all the very and vehement members of parliament because hao ndio wale watu wametuangusha sana. All their business are payable.
All right, Aseto, there you have it from a section of residents here, of course, expressing their views and dissatisfaction in regards to the public participation exercise that is supposed to be happening across the country in all the 47 counties. But like we always do, this is a report that we will keep following up on. And of course, in our subsequent bulletins, we shall have comprehensive stories about the public participation that was happening across the country.
Thank you, Masombo. And just to buttress on the same is the High Court in Kerugoya has ordered that public participation be organized at the constituency level regarding the motion to impeach Deputy President Rigathi Gachagua. That buttresses what the residents of Nyeri there are saying. We wait to see what this new order will do with regard to public participation. But let's take a short commercial break. We will be back with much more.